Congo Queen alisema kwamba vijana wa Bowling Green sio waoaji. Vijana wa Bowling Green sio waoaji. Ni kweli?
Ni kweli hawawagi.
Ni kweli waoaji.
Hawawagi.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGG 3, kwenye namba uwanjani waga anacheza namba 9. Nikimaanisha kwamba mimi ni striker, nikitundika kweli kweli linaingia goli. So hapa niko na mmoja kati ya wanadada warembo sana kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoona, ni pisi kweli kweli. Msije mkasema Bowling Green hatuna warembo. Huyo hapa ni pisi la mama mkwe. Ni aje?
Poa.
Mambo anasemaje?
Yako poa.
Ya walio wengi labda kwa mara ya kwanza kabisa wamekuona kwenye mic na kamera za Kaka Jambazi, wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mari.
Unaitwa Maria.
Yeah.
Unaishi hapa pa Bowling Green, right?
Hapa hivi.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yes, kuna ile swala ambalo limesababisha zaidi sana ni kuite, ni kuhusiana na swala la yule kijana ambaye anaitwa Junior Talent. Ni kijana ambaye anafanya kazi zake za utangazaji na mambo mbalimbali kuhusiana na kusukuma Swahili Nation kwenye worldwide kwa watu wote wa duniani waone, wajue kuhusiana na mambo ya Swahili. So hasa kuna mjadala ambao aliuzua kwenye mitandao yake ya kijamii, alisema kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani, na vile vile kuna sehemu ambao akaitaja Lee Point kwamba sio Marekani. Vipi kwa upande wako, je, kweli Bowling Green sio Kentucky?
So Bowling Green so ni Marekani kwa sababu huwezi ukasema nchi ya Marekani ti ni Afrika. So hiyo ni kitu ambayo yani inapingika kwa kila mtu. So na ule kaka alinikwaza sana.
Alikukwaza sana.
Sana. Huwezi ukasema sehemu ambayo watu wanaishi alafu wako Marekani ujue sema eti ni Afrika. So usitafute viewers kwa kitu ambacho kitawakwaza watu. So sawa. So ndio hivyo.
Na wewe kwa mara yako ya kwanza kabisa kusikia hilo swala la Bowling Green sio Marekani, hilo swala ulikuwa uko wapi kwanza, na nani ambaye alikupatia hizo taarifa na ukasema huyu jamaa vipi huyu? Kwa taarifa kwanza za kwanza ulizipata ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa nimelala.
Yes.
Nilikuwa silali, nilikuwa nimekaa tu na watch TikTok.
Yes.
Nikatumia SMS na rafiki yangu anaishi Nashville.
Yes.
Nikaangalia ni hiyo video. Nikasema, ni wapi huyu? Nikaenda kuwatch kwenye YouTube yake, nikaikuta hiyo video. So yani nilikwazika sana kiukweli, nilikwazika. So yani nikajiuliza, nikafika hadi hatua nienda Instagram yake, nika comment pale, yani sikurizika, nikaenda hadi inbox, nikamcomment, nikamwambia kaka, nifanya ulinikwaza sana. Hadi nikalomba namba yake, nikampigia.
Yes. Kwa uliongea naye na unaweza ukatuambia uliongea naye nini kuhusiana na hayo mambo?
Yeah, niliongea naye. Niseme muongo, nilimchamba sana.
Ulimchamba. Kwa hiyo kwenye swala la kuchamba upo vizuri kabisa.
No, ukinikosea lazima nikuchambe kwa sababu haukujiheshimu. Ya, nilimchamba.
Ndio.
Akafika tu kama na yeye alikwazika, akaunganisha group la Bowling Green. Tukaingia mle, si unajua wadada wa hapa tena. Ndo wakamchamba.
Yes. Kweli kweli.
Ya, sana tu.
Yes, kuna ile ambalo alisema kwamba pale Lee Point ni watu wanaishi kama Afrika, afu vile vile kama wanaombana chumvi hivi. Hivi kuna ukweli kiasi gani hapo kusema?
Alafu hapo ndo kumeniuma. Unasikia yani, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Acha ujinga.
Yaani hapa Marekani huwezi kumwomba mwenzako chumvi, hata mimi siwezi nikaomba. Yaani hiyo ni kitu ambacho sio, yani sio ukweli. Anza onyesha kizipitisho hapo ni kweli. Sio tu unamwambia eti mtu mwenzako eti hapa Marekani unaomba chumvi. Kivipi kwanza?
Yeye amedai kwamba mnaomba chumvi na mnaishi kama Afrika nini?
No, yani sio, acha ujinga wale jamaa, yani ni chizi. Mimi sijui kama ni chizi tuseme. Kwa sababu hiyo kitu yani sijui kama niseme, yani ni mjinga, ni mjinga kiufupi.
Ni mjinga sana.
Yeah, sana.
Au sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaweza kuambia nini labda watu ambao wanakuangalia kuhusiana na Lee Point na Bowling Green?
Yeah.
Unaweza kuambia nini labda ni mjini, vitu kama hivyo, waambie wape kwanza.
Yeah. Ni mjini. Kuna unaniona jamani?
Mwanamke pisi wa mjini huyo hapa kutokea Kentucky Bowling Green, au sio?
Yeah, ni mjini. Hivyo tena. Yeah, ni mjini.
So vipi kuhusiana na Lee Point? Lee Point ya ombani chumvi au wanaombana chumvi?
Hapana, waomba ni chumvi.
Na ombani chumvi.
Ya ukweli usemu.
Na alisema kwamba mnasutana nini, kama vile mnakaga kikao mnaanza kuchambana, mnaanza kumteta mtu, vitu kama hivyo. Hilo swala je, ni kweli?
Umbea, Lazima, si unajua, ila sio eti mkae kikao, ila umbea ni lazima. Sio eti kisa alivyoongelea tu tunakaaga kikao mnasemana, hapana, ila umbea ni lazima uwepo.
Na umbea lazima uwepo.
Lazima uwepo, lakini sio vile alivyoongelea pale eti Yeah.
Mnakaa kikao nini? Kwa sio kweli mnavyokaa kikao mnakaa kama group kuanza kuongelea watu.
Hapana.
Ni swala ambalo sio la kweli.
Ya sio la kweli.
Ndio. Wewe unaishi Lee Point?
Hapana.
Uliwahi kuishi Lee Point?
Yaani leo na nafikaga tu sasa sipa hivi.
Unafikaga sana na unajua mazingira ya Lee Point yalivyo.
Yeah, naielewa.
Okay, kuna lingine video ambayo ilizidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mwanadada mmoja ambaye ni mfanyabiashara Congo Queen. Alisema kwamba vijana wa Bowling Green sio waoaji. Vijana wa Bowling Green sio waoaji. Ni kweli?
Ni kweli hawawagi.
Ni kweli waoaji?
Hawawagi. Hata pia hapo hujaoa.
Nani mimi?
We.
Lakini vijana wa Bowling Green unahisi ni kwa sababu gani hawapendi kuoa?
So wanapenda mademu. So unaona ile hali ya kuenda kila state wana demu. Unaona ile hali ya kwenda ma state. So hawezi kuoa sasa. Yaani ukiwaangalia tu watasema hapa hamna mtu wa kuoa.
Kwa vijana wa Bowling Green kabisa kabisa sio waoaji.
Sio waoaji.
Kabisa kabisa.
Yaani wote ushaona nani ambaye wameshaoa pale?
Ya, kuna ndugu yetu ambaye anaitwa The Great amechukua jiko cheupe.
Huyo tu, hakuna mwingine. Lakini wengine wote yani so, tuseme yani mmoja kwa 10 ndo wameoa, lakini wengine wote yani kila state ana demu na yani sijui nini, yani hakuna mmoja.
Ni wengi. Unaweza ukamtaja mmoja ambaye unamjua anachepuka sana.
Kaka Jambazi.
Mimi.
Na ba mingi tu useme so wewe tu ni ba mingi.
Kweli?
Ya ba mingi, ba mingi tu. So wewe.
Kwa vijana wa Bowling Green unaweza kuwashauri nini labda kuhusiana na swala la kuoa?
Waache hivyo watulie tu na mwanamke mmoja. So unaona wanakuwaga wana date na yani wanawake wengi, sasa wanajiuliza nitaoa wapi? Sasa
Lakini mbona watuzingizia? Mimi sio mtu wa namna hiyo mbona? Sio kweli.
Unajua John huyo kaka zetu hapa Bowling Green?
Ndio?
Hapana.
Sio waoaji.
Ya sio waoaji.
Sawa. Okay, vipi kuhusiana na upande wako mahusiano ya kimapenzi, una mtu ambaye unatoka naye?
Ya na mtu. Wani sio na mtu hivi unanionaje kabisa? Naweza nikakosa mtu.
Kama unavyoona umependezeana nini au yeye ndo gharama zake hizi?
Yeah. Yeah, lazima nipendeze, natengenezwa bro.
Unatengenezwa, eh?
Yeah.
Umependeza, eh?
Asante.
Umetupia kabisa. Hivi ukiingia kwenye masuala ya mahusiano kama mahusiano, zaidi sana huwaga unaangalia nini kwa mwanaume
So anipende, anijali na mwelekeo wake naona huyu hapa amenipenda kweli au huyu anipendi na mtema.
akupende?
So napendaga nipendwe, nibembelezwe.
Ubembelezwe.
Yeah.
Na kutokea kwenye mahusiano yako hivi, ikiwa kama mtu anakuja kuapproach, anakuja kutongoza kwa mfano, huwaga unampa majibu ndani ya siku ngapi?
Inachukuaga muda, si unajua wanawake tena. So huwezi ukamwambia mtu pale pale hata kama umempenda, hata kama umeshamuelewa.
Ndio.
Lazima umwambie eti, hey, sijui nitakwambia, so mnamzoeana hiyo.
Lakini kwenye swala la kufikiria, vile mnavyosema kwamba ngoja nikufikirie, huwaga mnafikiria kweli?
Ukishapenda so utasema hivyo tu, lakini kama utaelewa mwenyewe kama upendi, kwa sababu niko sikupendi wala nitakujibia vya mbaya. Nitakuwa nakujibia, yani sitakuwa nakujali SMS zako, sitakuwa nasoma. Lakini kule kuna wengine tutasema eti nitakufikiria na unatuma SMS hapo hapo nayaona na najibu hapo hapo. Unaona hiyo hali.
Yes.
Na kuna wengine wanatuma hutojibia.
Hautojibia kwa wewe mtu akikuapproach huwaga anahangaika sana au kifupi.
Yeah. Yeah, lazima angalie.
Sasa ikitokea kwa mfano na mtu anakuja na kutongoza afu alikuwa na nia ya dhati kabisa kwako, afu kamzingua mzingua kazima data, inakuwaje wewe? Na ulikuwa ushampenda na wewe pia, lakini ulikuwa tu unamzungua zungua hivi ili uangalie mwenendo wake, afu yeye akakuzimia data. Wewe unachukua maamuzi gani? Unamfuataga au unaona vunga?
Siwezi kumfuata cause nitaona kama alikuwa anipendi. Kwa sababu hiyo nilikuwa nampima. Sasa kama ameshazima data nitaona kama alikuwa anipendi, kumbe alikuwa ananichezea, so inakuwa kama inasaidia.
Kwa kweli. Lakini kutoni sasa kuhusiana na swala la mahari. Vijana wengi wanalalamika kama mnavyosema, mimi vijana wengi wa Bowling Green nishakaa nao chini, wanalalamika kwamba hela zinazidi kuwa nyingi sana. Umeona? Hela zinazidi kuwa nyingi sana. Hivi kwa upande wako wewe unapenda sana kwa hii bei inavyozidi kupanda, kama kwa sasa hivi utakuta dala isha kwa 20K sasa hivi inaelekea 20K kama sijakosea, na kuna wengine tayari ishafika 20K. Hivi 20K kabisa ni ya ukweli kwa upande wako unahisi kwamba ni nzuri?
So ni nzuri kwa wengine, lakini boyfriend wangu asombela nyingi jamani.
Asiombwe hela nyingi.
Sipendi.
Haupendi 20K?
Hiyo yote ni mingi, ni ya mingi jamani. Namsikia huruma boyfriend wangu. So boyfriend wangu asimwombe hela nyingi jamani.
Haupendi 20K?
Hapana, ya mingi.
Ni ya mingi sana.
Yeah.
Kwa huko wazazi labda ambao wanapenda sana kuomba hizo hela, kwa sababu wazee likifika swala la hela, kama especially sasa sisi wa Kongomani, Wabembe zaidi sana, ikifika kwenye swala la hela huwa tunawekea kabisa, tunaweka kwa kishindo.
Yeah.
Kwa na sasa hivi zinazidi kupanda, zinazidi kupanda, zinazidi kupanda, na kwa sisi ambao tujaoa inatuathiri sana. Wewe unaweza kuambia nini labda wazee kuhusiana na idadi ya hela? Wewe ni mtoto wa kike ambaye unaweza kuolewa siku za hivi karibuni. Unaweza kuambia nini wazee kuhusiana na hela?
Sijui kama wengine atachukuliaje, so wapunguze, ni nyingi for real. Wapunguze.
Yeah.
So hiyo tu ni ya mingi, nao ni watu wanatumika. Yeah.
Kwa hivi unaamini kwamba ile 20K inaweza ikamlipa mzazi kwa malezi yote ambayo alikulea kuanzia utotoni mpaka ulipofikia hapo?
Ndio maana nasema sijui kama wengine watachukuliaje. Sasa kwa mzazi nao hiyo tu ni nao ni halali. Unaona? Yaani yote pande mbili inatumika.
Lakini hela zinaweza kuuza thamani yako, kununua thamani yako. Thamani yako wewe mtu na hela.
Hapana.
Sasa kwa nini 20K zinafanya kazi? Si unaona sasa?
Yeah. Yeah, lakini hiyo kitu so ni ngumu sana, iko juu ya uwezo wangu, inahusikana na wazazi.
Lakini kwa upande wako unahisi kwamba wanaweza kupunguza kidogo?
Kwa boyfriend wangu apunguze please.
Kwa boyfriend wako apunguze. Kwa boyfriend wako apunguze.
Wapunguze.
Sasa Marie kama Marie, hivi wewe unaweza ukadate wanaume wangapi kwa wakati mmoja?
Umoya.
Mmoja tu.
Umoya.
Yeah, upendi kuchiti.
Sipendagi kuchiti.
Sasa hivi ikitokea kwa mfano boyfriend wako amekuchiti, kwanza uwaga unachukua maamuzi gani?
Inaniumaga sana. Inafikaga tu nalia kwa sababu ya mapenzi.
Uwaga unalia?
Nalia. So unapenda, so kuna sehemu unapenda alafu unasema kuna wengine wanakuja wanasema hapana, mtu na mtu wangu. Sasa inatokea hivyo unakuja kusema eti boyfriend wangu unasikia eti anakucheat. So inaumaga sana.
Inauma sana. Kwa upande wako uwaga unalia kweli kweli.
Nalia mapenzi.
Mapenzi yanauma au sio?
Sana, sikwambie mtu. Yeah, hujatendwa hivi.
Okay, kuna zingine skendo ambazo zinazidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii za mabinti hawa, picha za uchi nini vitu kama na hivyo. Kwa nini wanawake mnafanya hivyo?
So hatuwezi tukawalaumu kwa sababu maybe na wanaume nao wanachangia, kwa sababu unakuta mtu anapenda afu unajua ile kupenda sana hadi unamwogopa boyfriend wako, unasema hataniacha sana hiyo kitu, alafu anakuomba hiyo video au anaongea tu video call anakuambia eti so star record star na nini, yani wewe unampenda sasa ndio unaonesha.
Yes.
So hiyo kitu nayo inatuathiri sana, yani inafuatana na mapenzi. Ila wanaume waache hizo tabia, na wanawake wenzetu, mwanaume akishakwambia eti umuoneshe hiyo kitu, hapana, akupendi, anataka tu akuzalilishe. Unaona, bora akikwambia hivyo mwambie njoo toka kwenu uje kwetu utayaona, na sio kumuonesha kwenye simu, hata tu ayaone live.
Aje kuyaona live.
Yeah.
Kwa kwenye simu inakuwa iboy.
Hapana, sio sawa.
Kwa hiyo mnafanya kwa ajili ya ku protect mapenzi yenu, kulinda mapenzi au sio?
Yeah, kuna wengi wanalinda mapenzi. Mimi siwezi nikalaumu mwanamke mwenzangu kisa ameoneshana vile, no.
Kwa zaidi sana wanaume ndo wanashawishi.
Yeah, wanaume mnashawishi.
Na sio nyie mnafanya tu kwa makusudi yenu.
Kuna wengine ni makusudi, ukiona hii ni yeye mwenyewe ni makusudi yake. Ila na kuna wengine hadi unamsikilia huruma, unasema hapa ametendwa na boyfriend wake. Kuna wengine wanapost tu, kuna wengine zinatoka kwa maboyfriend za mtu. So kama za mtu kama za watu.
Ndio hivyo, umesema vizuri. Kwa kuna watu wengi sana wameathirika kwenye hilo swala. Kuhusiana na swala la kupost video za namna hiyo.
Yeah.
Kwa unaweza ukawashauri nini labda watu ambao wanafanya hivyo, kuposti video za uchi kwa mpenzi wao? Labda mwanamke anaweza kafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yake kwa mwanaume. Sasa unaweza ukawashauri nini labda wanaume ambao wanaofanya hivyo?
So wanaume kwanza ndo waache hiyo tabia. Waache tabia kuwaomba nani? Kwa sababu umeshajua udhaifu wa mtu, usiutumie kama kuna nani kama fimbo yani ya kumpigia, no. Yaani ukishajua udhaifu wa mtu, mtu anakupenda, unajua anakupenda kweli, na sio kumtumia eti nifanyie hiki nifanyie hiki, that's not good. So sawa. Mnaumizana.
Hata mimi pia inaniumizaga sana hata kama mimi sijajirushaga.
Ushawahi kufanya hivyo?
Inaniumizaga. No, sijawahi.
Haujawahi kumuonesha hata mtu wako kitu kama Kwa hiyo natakiwa aje kukutafuta au sio?
Hapana, siwezi. Kama anapenda kuona si ni mtu wangu, mimi ni mtu wake. Aje tu atayaona, akirizika atarudia.
Lakini sio kumuonesha kwenye simu.
No, haiwezekani, mimi siwezi.
Wow, nimependa sana hii kitu. Kwa hiyo unaweza kushauri nini labda wakakusikia hapo?
So waache nao mambo. Ukiona mwanaume anakufanya hivyo, ujue hivyo hakupendi. Anataka tu kukudhalilisha, udhalilike. Siku ambayo utamkataa akuposti.
Akuposti.
Yeah.
Wow. Okay. So mambo ni mengi sana ya kuongea hapa. Tukianza kuongea tutakesha. Umeona? Mambo ni mengi sana na kama unavyoona hapo kuna watu wanakusubiri hapo.
Yeah.
I say wanawake wa Bowling Green wana wanasubiriwa subiriwa. Yaani wewe unatembea na manager nini eh? Naona mtu hapo anakusubiri back.
Lazima hapana.
Eh? Wewe ni mtu expensive sana.
Maybe naweza ibiwa, so niko mzuri. So niko cute.
Yeah. Pisi kutokea wapi?
Bowling Green.
Wewe ni mshi nani?
Nshimwenda bro.
Imba kwanza kale kanyimbo, kale kanyimbo.
Ewe.
Kuna kanyimbo ambacho kana trend hivi.
Yeah. Alafu ndio wa kwanza kutajua, so nao wametupa heshima.
Ukitaka pisi. Walimba vipi? Hebu tuimbie kwanza kidogo.
Hapana, wewe vipi?
Tuimbie, tunataka tusikie ile.
Hapana, hapana. Sipendi vya kuimbia.
No, tunataka tusikie kale kale.
Hapana.
Ah, unawaibisha Washimwenda, kumbe ndio hivyo.
Sijawaibisha, nimeshawatapa. So ashajua kama mimi ni mtu wao.
Hamna, umewaibisha Washimwenda. Mtu anajiamini na nani hao.
Najiamini hadi nikisimama kwenye kamera najiamini.
Aya, kaimbe kwanza kanyimbo.
Hapana.
Kaimbe kwanza kanyimbo kwa Washimwenda.
Sina kipaji cha kuimba.
So tuimbie kanyimbo bana.
Ukitaka pisi kali utampata kubashi mwenda wewe.
Yeah, wow. Huyu hapa ni Pisi kutokea kwa Washimwenda bwana. Kama unavyomuona kweli kweli ni Pisi, eh? Ni mtoto wa mama mkwe, chombo chombo kweli kweli. Na alisema kwamba na mtu wake bwana. Kwa hiyo sitaki vijana ambao kwanza kuna vijana labda ambao wanaweza kaniomba namba hapo, unaweza kuambia nini?
Hapana, sipendi kumchiti boyfriend wangu, nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Kama unavyosikia hapo vijana waomba namba, na hata mtu ambaye anashika kamera, naomba tafadhali sana usiniombe namba. Huyo hapa anasema kwamba ana mtu wake wa karibu. So sina la ziada, mimi ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Nimeshukuru sana kwa muda wako, nimeshukuru sana kwa kupiga mastori mawili matatu na mimi. Nafikiri ujumbe uliotoa hapa utawafikia watu. So unaweza kuambia nini labda watu wa Kaka Jambazi TV ambao wanakuangalia?
Waendelee kufuatilia Kaka Jambazi TV.
Asante sana.
Yeah.
Alright, nashukuru sana. Huyu hapa anaitwa Marie, right? Yes, Marie. Na nyuma ya kamera kuna kijana wangu ambaye anaitwa Eli, eh? Huseni kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, chao chao.